Na mambo vipi mwanafamilia wa The Bizz Media, jina langu ni lile lile Chris J. Leo kuna story ambaye inasisimua kidogo kuhusu ndugu ambao ukikaribisha ndani ya nyumba yako. Kuna story ambayo ipo kwenye page ya Instagram ya dada yetu Dina Marious. Ameposti kama siku moja iliyopita, inasema kwamba nilikaribisha ndugu nyumbani kwangu kikawa chanzo cha maradhi mabaya kwa watoto wangu. Ndugu aliyemkaribisha ikawa chanzo kibaya kwa watoto wake. Inasomekana hivi: mimi naishi Mwanza mjini. Alikuja baba yangu kutoka Dodoma. Alipofika alikuja kusuluhisha ugomvi wa watoto wa marehemu dada yake ambaye ni shangazi yangu. Aliwaamua mmoja akabakia kwangu, basi akagoma kuondoka. Katika wale waliosuluhisha mmoja aligoma kuondoka. Sasa ikawa mkikaa utasikia unaishi vizuri na watoto wako, mnapendana. Ikaenda mwishowe akaanza kunigombanisha na watoto wangu. Tukawa hata uambie watoto au kuwakataza, yeye anaingilia kati kuwatetea. Kuna siku nilikuta SMS kwenye simu ya kijana wangu ambazo sio nzuri. Nikaanza kumfokea na kuichukua simu kama mama. Yeye akamuita pembeni na kumwambia atanunulia simu nyingine, mimi nina roho mbaya. Unaona kabisa huyu alikaribishwa ndani ya nyumba. Lakini sasa wewe unakaribishwa kwenye nyumba ya mtu, haulipi kodi, unalishwa, unavishwa, bado unaingilia malezi ya mama. Bwana ndugu, sikiliza. Ndugu, kuna hii tabia, ukienda kwenye nyumba za watu, fata sheria za hiyo nyumba, hata kama huyo mtu ni ndugu yako. Ukikuta wanaamka saa 2, usiseme kwamba oh, kuamka saa 2 mapema, watu waamke saa ngapi? Fata sheria. Sasa wewe kugombanisha kwanza kumwambia mtoto wa mama yako ana roho mbaya, huo ni uchonganishi. Inaendelea na kusema kwamba watoto nao wakaamini hivyo kutokana na umri waliokuwa nao kwa kipindi kile. Basi bwana, nikapambana mpaka akaondoka. Akamfukuza yule ndugu kwenye nyumba yake. Ikapita kabisa kama miezi 6 hivi, sina ili wala lile. Kumbe amerudi na amefikia mtaa wa nyuma yangu. Siku moja akakutana na mtoto wangu mmojawapo, akamuuliza, mbona huna furaha mwanangu? Akasema, mama kanifokea. Akamwambia, mimi nina dawa ya kuacha kukufokea, kalete abayo zako zote. Sasa watoto washalishwa sumu na ndugu kwamba washaona ndugu ni mwema kuliko mama yao. Kwa hiyo wewe ni ndugu bwana. Kwa hiyo siku kuna dawa za kuacha kufokea. Kwamba kuna dawa za kuacha kufokea. Bwana ndugu akamwambia kalete abaya za mamako. Hebu tuendelee kusoma kwanza. Mtoto akaambiwa, mtoto akasema kwamba kuleta abaya zake zote pamoja na madishidashi yake. Mtoto wangu akasema kuleta zote zitakuwa siwezi, labda kwa hawamu awamu. Maskini mtoto wa watu akakubali bila kujua kinachoenda kutokea. Na yeye alikuwa ni kama amepumbazwa vile. Akaanza kupeleka zote, madashdashi yote, hereni za dhahabu na pete na mkufu wake na pete za fedha. Yani kifupi Dina, ambapo ni Dina Marious sasa anamuelewesha kwamba ni vitu vyangu vya thamani vyote. Na mtoto anatishiwa kutokusema kuwa atakufa akisema. Mtoto kapumbazwa kupeleka vitu vya mama yake kwamba dawa ya mama yake asiendelee kusema, na bado anamwambia mtoto wake akisema atakufa. Akialani mimi sijui kama wewe ndio kwa ndugu yangu, nikajua unamwagiza mtoto wangu vitu vyangu na bado kamtishia maisha. Mimi nitakufa na wewe kwanza. Tunasema kwamba akasema mtoto anaogopa, anazidi kupeleka vitu. Baadaye dada wa kazi akaniambia, dada mchunguze mwanao, kuna vitu huwa anatoka navyo hata sijui ni nini, ila mchunguze. Mimi kwa kipindi hicho nilikuwa naumwa sana, kwa hiyo sikuwa najihusisha hata na kufungua kabati langu la nguo. Basi bwana, nikaenda shule kwa mtoto kumuuliza, akakataa sababu alishaambiwa akisema atakufa. Akagoma bwana. Ikabidi kuongea naye kwa utaratibu na kumpa maneno mazuri ya Mungu ndo akakubali. Ikabidi nimuite baba yangu ili aje aongee na mtoto wa dada yake. Kweli baba akaja akawaita wote, aswe kasoro yule mhalifu hakuja, alikataa. Tukakaa hapo tukaongea ya kuongea, sikuona hata kama yana maana. Basi baada ya hapo siku ya tatu mbele ya mtoto wangu yule alokuwa amempeleka vitu Akaanza kuumwa, anapoteza fahamu, kiufupi ovyo ovyo tu, itakuwa umenielewa. Nikaanza kuhangaika hospitali zote za mkoa huu.